Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, Mr Pimbi kwa mara nyingine tena baada ya kuzungumzia ngoma ya Harmonize kwa kwamba ni ngoma ambayo ni kali na aliweza kuisifia na anasema kabisa kwamba kwenye hii ngoma mpya ya Harmonize ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kumfanya ashindwe kujizuia na kuweza kuisifia na kusema kwamba Harmonize ameua mule ndani. Sasa baada ya hapo kumekuwepo na mjadala mkubwa sana kuhusiana na staili ya kucheza ya kujiangusha yake Harmonize, ambapo tunaona kila anapoenda kufanya shows katika majukwaa mbalimbali kumekuwepo na ile staili ambayo inamfanya Harmonize watu wengi wafurahie ile staili kama anadondoka hivi, au sio bana? Na ile staili bana tunaona Mr Pimbi anaita staili mama. Sasa katika maelezo ya Mr Pimbi ameweza kumtetea Harmonize na inaonekana ameipenda sana ile style ya Harmonize na kusema kwamba hakuna staili ambayo ni maarufu Tanzania kama staili ya Harmonize, au sio bana? Lakini pia kingine ni kwamba katika wasanii Bongo Flava kuna wengi wameleta staili nyingi sana lakini hii staili ya Harmonize inaonekana kupendwa na watu wengi sana. Lakini sasa kuna wachache ambao wanasema kwamba wameanza kuichoka, lakini yeye anasema kwamba katika moja ya staili ambazo yeye mwenyewe anaiheshimu, anaziheshimu ni hii staili ya kujidondosha ya kwake Harmonize, ambapo tunaona ni staili ambayo watu wengine wameonekana kukerekwa nayo na kusema kwamba ni bora atafute staili nyingine. Sasa katika kipindi kimojawapo kizuri kabisa alichokuwa anafanya Mr Pimbi ameweza kuzungumzia kuhusiana na staili mpya ya Harmonize na kusema kabisa kwamba Harmonize mashabiki wamechoka hiyo staili, badilisha, ambapo tunaona kuna mashabiki wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa na crush hiyo style na kusema kwamba hii style bwana tumechoka, kwa nini asibadilishe style nyingine? Lakini yeye Mr Pimbi anasema kwamba hakuna ubaya kwenye hiyo style kwa sababu ndio style mama, au sio bana? Yaani fuatilia wasanii wote Tanzania, hakuna mtu ambaye amedumu na staili moja na ikapendwa kwa muda mrefu kuliko hii ya Harmonize ya kujidondosha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ndio staili yake pendwa sana. Lakini wakati hii staili inazidi au sio, inaonekana kushika kasi na kuzungumziwa na watu wengi, basi wakati huu inabidi Harmonize afikirie kubadilisha staili nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Mr Pimbi ameweza ku turn on button ya kumsifia Harmonize kwa sababu tunaona hapo nyuma tunaona alikuwa anazungumza kwamba Harmonize ana promo, Harmonize anaendekeza sana mapenzi, Harmonize hivi na vile, Harmonize sio mtu ambaye asikii, hataki kuelekezwa na vitu kama hivyo. Harmonize amekuwa akipotea kwenye muziki, lakini kwa sasa hivi tunaona Mr Pimbi anaongea mema kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameamua sasa hivi kufanya kitu kimoja kikali sana. Sasa Mr Pimbi baada ya kuongea hivyo kwamba mashabiki wameichoka hiyo style, kwa hiyo Harmonize inabidi aibadilishe. Maoni ya mashabiki yalikuwa kama ifuatavyo baada ya Mr Pimbi kuongea hivyo. Mmoja akasema kwamba yani jamani, afu mzito, akimaanisha kwamba yani hiyo style kwa mwili wake sasa hivi ameonekana kuwa kibonge. Kwa hiyo anavyojidondosha kiukweli inaweza kumsababisha matatizo kwa sababu kutumia nguvu nyingi afu mwisho siku kujitupa, kikweli sio vizuri. Mmoja akasema kwamba Kongo kuna staili wanacheza toka mwaka wa 99 hadi leo hazibadiliki mbona? Kwa hiyo kuna mataifa mengine kama Kongo wana staili moja tu tangu miaka ya 90 mpaka leo hii hawabadilishi na ni staili ambazo zinapendwa sana. Mmoja anasema kwamba bosi, naomba aya kidevu sikioni kabisa Mr Pimbi. Kweli ona mashavu, sema wewe umechoka, sio mimi, na huwa napenda sana nikimwona Konde anacheza hivyo, au sio bana? Huyu shabiki anaonekana kupenda hiyo staili ya Harmonize. Mmoja anasema kwamba hatujakutana na wewe Mr Pimbi, amekuwa mpana sana mzee, yani anaonekana kunenepa sana. Mwingine anasema kwamba na wewe kifudu, wewe kelele kiangalie, da mbona wanashangilia, mbona watu wanashangilia? Mimi naipenda jamani, kwanza anaiwezea vibaya mno, manake jinsi ambavyo anaipenda style hiyo kuicheza Harmonize, kuna wengine wanaipenda zaidi. Inaonekana anaiwezea sana katika kuifanya. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba katika wasanii wote walio Bongo Flava sasa hivi Mwenye kasteli ambako kanapendwa na wasanii na mashabiki wengi sana, Harmonize anaweza akawa namba moja kwa sababu yeye sio mchezaji sana kwenye majukwaa, lakini kuna staili yake moja akiicheza hiyo hii ya kujidondosha inaonekana kuamsha shangwe kwa mashabiki. Yani show ikiisha bila kuka style, alo, hiyo show kwa kweli inaonekana itakuwa ni mbaya sana. Mwingine akaja hapa akasema kwamba we mbona mnafiki chizi huyu, mmoja sema inakuuma nini wewe Pimbi, abadilishe vipi wakati hiyo nyimbo ndo staili yake ilivyo. Ilikuwa ni nyimbo ya Mandakiwe au sobana na ni ya mapiano, ndo ngoma yake ya kwanza mapiano. Kwa hiyo tunaona kwenye hiyo ngoma ya kwanza mapiano alifikiria staili nyingi sana, lakini hii inaonekana ndo staili ambayo ndo ngoma inataka iwe hivyo. Aya, mmoja anasema kwani hiyo staili anachezea kila wimbo, si anatumia kwenye wimbo husika, unamwataki sana na kila ukizungumzia ni lazima umtaje, au sio bwana? Mmoja kaandika kwamba nawe tunakushauri utafute mashavu mengine hayo tumeyachoka, kwamba atafute mashavu mengine. Of course hivi Mr Pimbi amenenepa kinoma noma. Mwingine akasema kwamba kwenda jeba wewe mwenyewe tumekuchoka ulivyo mbea. Mmoja akasema kwamba kwani mbona wewe tumekuchoka na huo ufupi au sio bwana? Kwa hiyo wengine wameonekana kuwa na jazba kubwa sana lakini kwa upande mwingine Abi Kubanga ambaye ni shabiki wa Harmonize ameonekana kufurahishwa na kauli ya Mr Pimbi na kwa namna moja moja ameweza kumuunga mkono. Kwa hiyo nitaiweka katika habari nyingine. Kwa nini Abi Kubanga ameizungumzia hii style? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kuna Juma Lokole, au sio bana? Juma Lokole kwa namna moja ama nyingine ameonekana naye pia kuizungumzia hii style. Kwa hiyo inaonekana ndio style pendwa sana katika wasanii wote. Inaonekana hii ndio style ambayo inapendwa na mashabiki, yaani ni style ambayo mashabiki wanaipenda. Anavyoifanya Harmonize ni kitu ambacho kinamfanya kuweka au sio historia kila anapofanya show, kwa sababu inaonekana kuweka furaha kwenye nyuso za mashabiki na inafanya mashabiki wafurahie jinsi anavyofanya au sio anavyojidondosha. Lakini wengine wanasema kwamba mbona kama tumechoka, lakini katika kila comment inaonekana kabisa kwamba wala watu hawajaichoka. Maanake ni kwamba ndio kwanza wanaifurahia na inaonekana ndio staili ambayo inaonekana kupendwa na mashabiki. Pengine atakuja kuifanyia challenge siku moja, utakuja kuona je, ni nani ambaye haipendi hiyo style, lakini pengine akifanyia challenge pengine watu utaona jinsi ambavyo watakuwa wanaifanyia challenge katika mitandao ya kijamii na kuonekana kabisa kwamba ni style ambayo ni bora kabisa. Wewe upo katika upande gani? Je, unahisi Mr Pimbi amepatia au amekosea kumshauri Harmonize aweze kubadilisha staili nyingine, au sio bana? So hii ya kujidondosha, bali atafute staili nyingine. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.